Tutoke hapo tuambie kwa upande wa mchezaji Ibrahim Abdalla Bacca, michezo mitano anaikosa katika ligi kuu Tanzania bara.
Ndio.
Tuzungumzie kwanza performance mchezaji kama mchezaji, pengine itamwathiri vipi kukosa michezo mitano ya ligi kuu?
Kwanza, adui wa kwanza wa mchezaji tunasema ni majeraha. Lakini adui namba 2 wa mchezaji mwenyewe ni nidhamu. Ile discipline ya mchezaji. Yaani adui wa kwanza tukimtoa majeraha, wa pili tunaweza kusema ni nidhamu. Nidhamu ni ndani na nje ya uwanja. Mchezaji ukiwa hauna majeraha, lakini ukiwa ni mchezaji ambaye ni mlevi, unapenda ngono, si unapenda vitu gani? Yaani kwa maana unapenda starehe. Wewe yani huwezi kumaintain muda wako wa kulala, muda wa mazoezi, huwezi kufanya nini, kwako atakuwa ni adui yako namba 1. Kwa hiyo kwa Ibra mimi naweza kusema kilichomponza ni swala lake la nidhamu. Lakini kwenye swala la kwamba mechi ngapi zifungiwe, hilo ndo sifahamu kwamba wao TFF kwa nini wamechagua mechi 5 na labda sio mechi 3 na labda sio nini. Ama anachojiuliza kwamba kama mwamuzi angeamua kutoa kadi ya njano, je, TFF angeongeza matches nyingine? Hilo pia ndo sifanyeje?
Kwa ni straight red card.
Sifahamu, kwa sababu haikuwa ni kadi ila imekuwa ni kufungiwa.
Yes.
Lakini hajafungiwa Ibra peke yake, amefungiwa pia mchezaji wa JKT Tanzania mechi 5 hizo hizo. Mwamuzi pia wa dhidi ya Mbeya City, mwamuzi Omar Mdoe pia naye amekuwa na kitu kama hicho hicho, mechi 5. Kwa hiyo maybe tuangalie TFF wao wameangalia nini, lakini kwenye kumlinda mchezaji na kulinda maslahi mapana ya soka letu, mimi naona Ibra angefungiwa mechi labda 3 tu kwa ajili ya kumlinda mchezaji, yani kumpa airtime mchezaji afaidi mpira, yani sio tusitumie busara.
Ndio hapo nataka nirudi kwa sababu
Tunatumia kanuni. Sasa tunasema busara ni busara zisitumike, lakini tu kanuni ziwe mechi 3 ili kumlinda mchezaji.
msimu jana.
Nadhani hii adhabu kwa mujibu wa kanuni, yani kwa mujibu wa bodi ya ligi, namna walivyoona kwamba msimu uliomalizika tumeona namna hii kitu inakwenda hivi na hii trend yake imekuwa hii.
Yes.
Kwa hiyo tuna impose kitu gani ili kuweza kukomesha kitu kama hiki? Maana yake ni kuongeza ukali wa adhabu. Sasa kama adhabu imeongezwa ukali, maana yake mchezaji kama alikuwa anafungiwa mechi 2 3, amefungiwa mechi 5. Sasa nidhamu sasa, mimi nimesema kwamba angefungiwa mitatu. Lakini sasa ni muda sasa wa vilabu kuwa na wataalamu wa nidhamu ya wachezaji ndani ya vikosi vyao. Wawe na watu ambao watakuwa wanawaeleza kwamba sasa hivi kanuni zipo namna hii. Kwa hiyo usifanye kitu kwa mlengo huu, wanifanye kitu ambacho unaamini hakitokukosti na kitokosti timu yetu. Ni muda sasa kufanya hivyo, kwa sababu ligi yetu inakwenda kwenye professional level. Hatuwezi kubaki sehemu ile ile kwamba tunakuwa kila siku labda nafasi ya 6 tunacheza vile vile. Kwa bodi ligi wanachokifanya wao ni kutekeleza zile kanuni kutokana na msimu ulio malizika. Lakini mimi kwa maslahi mazima ya wachezaji, kwa maslahi mapana ya wachezaji, mchezaji angefungiwa mechi 3 zilikuwa zinatosha kabisa kuliko kufungiwa mechi 5. Mechi 5 ni nyingi sana. Mechi 5 almost miezi miwili, sometimes miezi 5 sio rahisi kucheza ndani ya mwezi mmoja. Yaani mwezi mmoja mechi 5, unakuta kila wiki moja na mchezo mmoja. Maana yake ni michezo 4 kwa mwezi.
Yes.
Inaweza kana mpaka miezi miwili mchezaji yupo nje na hana majeruhi.
Kwa fiction mpaka mwezi wa 12. Lakini hapa kwa sababu kuna FIFA break kidogo ndio maana imeenda mbele, lakini almost mwezi mmoja, mwezi mmoja na nusu, miezi miwili kasoro.
Ele, exactly. Ndio, exactly. Sahihi.
Yes, hiyo mechi tano. Kwa wewe pengine unaona sasa bodi ya ligi warudi tena waanze kuziminya kanuni, waziruhusu wachezaji kidogo na wao waonewe huruma, lakini huruma hizo hizo wamezikataa wachambuzi msimu uliopita, mkasema kwamba tuachane na huruma, tuje kwenye sheria sasa, kanuni na taratibu. Lakini pia sasa hivi nataka zitumike hizi huruma.
Na ndio maana nimesema hivi, kama kanuni imewekwa, kanuni itekelezwe, ifanyiwe kazi.
Yes. Basi hapo tuishie hapo. Tuishie hapo.
Lakini uzuri kanuni yake ile haijataja specific kwamba mechi zinatakiwa ziwe 5.
Wao ndo wanajua pengine.
Lakini wao wenyewe wamekadiria kwamba labda kama faini labda ni 500,000 mpaka milioni 5, sisi tumechagua zetu milioni 3. Sio, unaelewa?
Yes.
Lakini TFF wanaweza kaangalia kwamba kumlinda mchezaji, kulinda soka letu, kulinda kiwanda chetu cha soka, timu yetu ya taifa, tunafanyaje? Ndio maana hapo mchezaji anakuja. Lakini kashauri pia vilabu viwe na wataalamu ambao watakuwa wanasimamia nidhamu za wachezaji, maanake personal development ya mchezaji, personal follow up, wanaangalia mchezaji kwa sasa hivi trend yake imekaa namna gani. Kuna wachezaji wanatakiwa waeleweshwe kwamba mwamuzi maybe akifanya maamuzi mheshimu mwamuzi. Labda akitokea jambo hili usidundishe mpira ukakosti timu. Kama unakumbuka mchezo wa dabi ya Kariakoo juzi kati hapa, nani yule fullback wa Yanga Boka alidundisha mpira.
Yes. Shetani bora, shetani.
Watu wa kwanza kabisa kumhukumu walikuwa ni mashabiki, kwamba unakotupeleka sisi siko tunakufanyaje, tunakokuhitaji.
Yes. Lakini Arajiga alireact akampa kadi ya njano.
Akampa kadi ya njano. Kwa hiyo hayo mambo mchezaji akielezwa kuanzia kambini, kuanzia kwenye training ground, manake mchezaji atakuwa anajua kwamba mimi nikifanya hiki kitu kinaweza kifanyaje kikani cost mwisho wa siku. Kwa hiyo wachezaji waanze kujua kwamba sasa hivi level ambayo tunakwenda, tuache kufanya mambo ya kizamani. Tusifanye mambo ambayo yatafanya yatatucost sisi Kama wachezaji, lakini pia kama timu zetu zitakuwa zinafanyaje, zinaathirika kutokana na kitu kama hicho.
Na Bakari Nondo Mwamnyeto nje, sio? Na Frenki Assinki, sio?
Assinki Ndio.
Pengine unaona ataenda kuziba pengo la Ibrahim Bacca kwa michezo mitano ambayo atakosekana katika Ligi Kuu Tanzania Bara.
Yes, nadhani wachezaji wote wawili ni wachezaji wazuri. Ukimwangalia Ibrahim Bacca uzoefu wake ni wa hali ya juu. Assinki vile vile ni kijana mdogo, lakini Assinki usisahau kwamba ameanza kucheza national team ya Ghana akiwa na miaka 20 pekee yake, miaka 19. Anacheza ligi kuu ya Ghana, tena anapata mpaka tuzo za man of the match. Ameshaenda kucheza mpaka nje ya nchi, amecheza Denmark, baadaye akarejea nyumbani kwao pale Ivory Coast, I mean Ghana, baadaye akatoka kidogo akaenda United Arab Emirates akacheza akarudi. Kwa hiyo pia wote ni wachezaji ambao ni wazuri na wanaanza kucheza hiyo nafasi, lakini kwa haraka haraka Mwamnyeto anapenda zaidi kucheza kama namba 5. Mwamnyeto sio apendelee kucheza kama namba 4 purukushani, hapana. Ni mchezaji ambaye anapenda kucheza amerelax, anapasia, anaondoka. Lakini kwa mtu ambaye anafanya kazi kama za Bacca zile za kumkura, lakini I think atakuwa ni best option ambaye atakuja kuziba hiyo nafasi.
Kwa I think ndio anaweza.
Yes, I think mimi namchagua, yes, anaweza akafanya hivyo. Kwa sababu mwalimu anapenda hiyo penda. Maana kuna sometimes mwalimu anaweza kuleta pair ya Assinki na Mwamnyeto. Japo mwalimu kwa kipindi hiki ameonekana anampendeza zaidi Mwamnyeto kwenye squad yake kuliko Assinki.